Kuna mama mmoja huko kwetu mlima. Huyu mama aliitwa Wanjiku. Wanjiku walikosana mume wake, maana mume wake alianza kunywa pombe pombe hivi, wakapigana, anapigwa kila wakati, na Wanjiku akasema enough is enough. Lakini Wanjiku ni wale ambao hawaendi, ni wale walisema hata wewe ndio utaenda. Kwa hivyo alienda sokoni akanunua kamba, akaja na kamba akaweka hapa jikoni. Mzee amekaenda kunywa, ni mwisho wa mwezi, amekunywa amekunywa amekunywa, akaja nyumbani na akakaa pale na anaanza kutawala akiwa kwa gate. Wanjiku, mimi nimesema mimi, anajitawala. Unajua pombe wakati mwingine inapatianga mtu vitu ambavyo hata hauna. Sasa yeye anatangaza, ndo akaja nyumbani akakaa hapa. Alipokaa akapewa chakula na anaona Wanjiku leo ako very calm, ametulia sana. Na kuangalia hapo kwa pembeni akaona kamba na akakumbuka hatuna ng'ombe na hatuna mbuzi au kondoo, hata kuku hatuna. Hii kamba hii, unajua pombe ni kama iliisha. Hiyo tu kustuka ilimaliza pombe. So akaanza kureason right. Na siku hiyo akataka kwenda kulala mapema. Wanjiku ako tu hapa. Mzee akaenda akalala. Wanjiku akaamuka akaenda kuangalia kama mzee amelala, na mzee akasikia Wanjiku anakuja na akagusagusa kifuani. Anasikia mzee anangorota, kumbe mzee amejifanya amelala, maana haelewi mahesabu ya leo. Hii kitu si kawaida. So akatulia tu mzee, mama akaangalia akajua huyu amelala. Akarudi jikoni, akaja na kamba, akaja na ile kamba, funga vizuri, akachukua kichwa ya mzee akaingiza kamba, akakaza, akasema leo atamumaliza. Kipande kile kingine akarusha kwa dirisha ili atoke nje akaze akiwa upande wa nje. Alipotoka aende nje, mzee akatoa kamba kwa shingo akafungia mti ya kitanda hapa, akakaza. Wanjiku alipoenda nje akakaza kamba, akakaza, na mzee akajifanya ananyongwa, akauliza ni nini Wanjiku, ni nini unaniua? Nitakuua, nitakuua ufe kabisa, umenisumbua muda mrefu, ni tangu lini nitalia kwa hii nyumba, utakufa, utakufa. Kanyeka. Mzee akasema Wanjiku akajua mzee ameenda, akaachilia kamba, akaja. Alipoachilia kamba, mzee akafungua kitanda akarudisha kwa shingo na akarusha mablanketi. Wanjiku akaja akamwambia, amuka, amuka saa hii, mwanaume wa wanaume, amuka ndio utaelewa. Wacha Wanjiku amwage maneno. Akamwaga, akamaliza. Lakini akajiuliza, watu wakijua hakika mimi ndio nimeua, kitaumana. Akatoka nje akapiga duru ile ya Wakikuyu, akapiga nduru watu majirani, ni saa 3 ya usiku, watu mbio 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 mbio, ni nini? Wanjiku wako hapa, wamemuua, wamemuua, wamemuua bwana yangu, bwana yangu wamemuua. Na vile ambavyo nilipenda huyu bwana yangu, alinipenda bwana yangu, bwana yangu. Nani wamemuua? Wanjiku ngoja, nani wamemuua? Mimi nimekuja tu kwa nyumba nikakuta mzee amenyongwa, ako huko amenyongwa, amenyongwa. Nitaishije bila bwana? Bwana Wanjiku. Wazee wachache marafiki zake walikuja wakaambiwa, ingieni ndani muangalie hiyo maneno. Wakaingia ndani wakaguza mzee, wakaona hata baridi hajapata, bado ni moto, hakufa kitambo. Huyo no hindi akua, huyo ule no hindi akua, huyo amekufa tu saa hii saa hii saa hii. Wazee wakatoka hapo nje wanaulizana, wakaambia vijana, ingieni hapa kwa shamba, maana huyu mzee hakuuawa kitambo. Kwa hivyo wakora hawajaenda mbali sana, majambazi hawajaenda mbali. Wacha vijana wakaingia kukimbia huko, wakarudi wakasema hata nyayo hatuoni, hatuelewi kitu. Saa hiyo wamekaa hapa na Wanjiku analia, Wanjiku analia, na watu wanamwambia pole pole Wanjiku. Mzee akatokea na kamba kama tai mrefu tu, atokezea. Wanjiku kuona mzee hivi akaanguka, akasirai hapo hapo tu. Na mzee akasema watu wengine walipoona mzee walitoroka.
Kwanza wale walienda wakaguza yeye wakasikia amekufa, hawakuwa tayari kudeal na mtu amefufuka. They were not ready for that. Wengine wakakimbia wakisema, mtatuambia kitakachotokezea, mtatuambia. Mzee akasema, msihofu, msihofu, tulieni tu, tulieni tu. Hata kama mnasikia ninakufa, tutangojea Wanjiku aamuke apeane hadithi mzuri, kile kinaniua. Kama kuna kitu watu wanaogopa ni kifo. Kama kuna kitu